Ndio inaibomoa dini, elimu hii ndio inaiangamiza dini. Wa huwa ilmu sihri, na ni elimu ambayo kwamba ni ilmu ya uchawi. Alladhi huwa kalamuna alyawm, ambaye kwamba ndiyo mazungumzo yetu ya leo. Hii ilmu tano, hii ilmu ambaye kwamba ni halakuddin, ilmu ambaye kwamba ndani yake iwe ni mujtama wa Kiislamu na mujtama usiokuwa wa Kiislamu, ikisifika na hii sifa ya uchawi, ikisifika kwamba uchawi imeenea, ndani yake hakuna maendeleo, ndani yake hakuna kwenda mbele. Hii ndio maudhui yetu ya leo. Walahu khamsun mahawiru, na hii maudhui hii tumeigawa katika mizunguko mitano. Kwanza, taarifu sihri. Mzunguko wa kwanza tutaangalia nini maana ya sihri. Kisha pili tutaangalia min adillati alwujudi sihri. Je, sihri hii ipo dalili kwamba ipo min alkitabi wa sunna, katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna zake ipo. Kisha mzunguko wa tano tutaangalia hali sihri lahu haqiqa. Je, sihri hii ni ukweli ipo? Na kama ipo, hal lahu taathirun? Je, sihri hii ina athari? Je, inaweza kumwathiri mtu? Kadhalika pia mzunguko wa nne tutaangalia miongoni mwa sababu, minal asbabil adhima, miongoni mwa sababu kubwa ambaye kwamba inapelekea kupatikana kwa uchawi, na pia wantisharihi, miongoni mwa sababu kubwa inayopelekea kuenea kwa uchawi. Kisha mihwarul khamis, mihwari ya mwisho tutaangalia min adrari sihri, miongoni mwa madhara ya hii sihri. Watukufu wa Kiislamu, mtakubaliana na mimi kwamba sehemu yoyote ambayo kwamba patapatikana bango kwamba hapa kuna wachawi, sehemu yoyote iwe ni mujtama wa Kiislamu na mujtama usiokuwa wa Kiislamu, la shaka sehemu hiyo hakuna maendeleo. La shaka sehemu hiyo watu hawaendelei. Kwa nini? Imepatikana ugonjwa ambao kwamba ni mbovu, imepatikana kitu ambacho kwamba ni kibaya, kitu hicho ikajalia kwamba watu wasiendelee. Tukisema sihri twakusudia nini? Mal asaf, Waislamu ndio tumekuwa ni wenye kusifika na hii sifa ya wachawi. Waislamu ndio tumekuwa wenye kusifika kwamba sisi ndio wataalamu wa uchawi. Sasa dini yako inakuambia nini kuhusu hii ugonjwa mbaya? Taarifu sihri, nini uchawi? Qad arafahu ahlu ilmi, wanachuoni wametoa taarifu nini maana uchawi, wakasema biannahu, kwamba kullama daqqa wa latufa wa khafiya sababu, kila kitu ambacho kwamba kimefichika kisha isijulikane sababu yake nini. Mtu akaumwa tu isijulikane ni kwa nini ameumwa, mtu akasibiwa na kenye kumsibu isijulikane ni nini. Hiyo ndiyo sihri, hiyo ndiyo uchawi. Qala Ibn Qudama rahimahullah, Ibn Qudama asema huwa uqadun, sihri ni mafundo ambayo kwamba watu wanaiweka, waruqa, na rukia ambayo kwamba ni rukia ya kishirikina, rukia ya kikufuru, wa kalamun, na maneno ambayo kwamba yatakallamu bi, akaizungumza akaisema katika mafundo ambayo kwamba ameyafunga, akataja baadhi ya maneno ambayo kwamba anaijua mwenyewe, au yaktubu, au akaandika, au ya'mal shay'an, au akafanya kitu, kisha hicho kitu yuathiru fi badani almashhur, moja kwa moja mtu akaathirika, mtu akawa tena hali yake si sawa, akasema mashhur au qalbi, au akaathirika katika moyo wake. Ukamwona mtu ghafla bin vu akawa na wasiwasi, hajui wasiwasi huu unatokea wapi, mtu hana utulivu, kumbe amefanyiwa sihiri, kumbe amerogwa, au akli, au katika akili yake akafanyiwa mtu uchawi, akafanyiwa mtu sihiri, ikampelekea yeye kuwa mwenda wazimu. Ni mwanafunzi anasoma, amekalia mtihani wa mwisho, akafanyiwa sihiri, siku hiyo haoni chochote, karatasi inakuja haoni chochote, kumbe suhira, amefanyiwa sihiri min ghairi mubasharatullah, pasina njia ya moja kwa moja. Bimaana kitendo hii kinafanyika sehemu na mwathirika anaathirika sehemu nyingine. Waqala Imamu al-Qurtubi rahimahullah, Imamu al-Qurtubi anasema inna sihra, hakika ya uchawi, la yatimu illa ma'a al-kufri, haitimii mpaka mtu amkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, haitimii, haiwi na nguvu mpaka mtu apite mipaka kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wal istikbar au ta'dhimi shaitan, au mtu akavuka mpaka akawa na kibri mwishowe Akaelekea kuwatukuza mashetani. Shetani akamwamrisha ili sihri itimie, swali bila udhu. Mala asaf akawa yeye ndio muadhini wa misikiti, kumbe anaswali bila udhu. Maamrisho ya nani? Ya yule shetani, ili apate nguvu za kuwafanyia watu sihri. Shetani akamwamrisha, akamwambia, wewe mwingilie mama yako. Kesi zikaenea, wakadhani kwamba yule ambaye kwamba amemwingilia mama yake penginepo akili yake haipo. Akili ipo, bali ni sharti anaitekeleza ya yule shetani. Hii ndio sihri, hii ndio uchawi, hii ndio sifa ambayo kwamba ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.